Hello and hello again, mimi ni Voice of Siraj bana, na nikusanue tu kuna mchongo ambao unaendelea kuhusiana na Esma Platnumz pamoja na mwanaume wake ambaye siku nyingi alikuwa akifichwa bila kujulikana ni nani, lakini katika baadhi ya clips ambazo nimekuwekea hapo zinamuonesha akiwa na meneja Mavokali. Sasa ngoja nimpigie meneja Mavokali ili nijue ukweli kuhusiana na hili, kwa sababu picha zake ni kama zina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii, au sio bana eh? Ngoja niinue waya and then tusikie yeye anatuambia nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mitandaoni.
Halo?
Kaka meneja,
Ni aje?
shwari, nakuaje ndugu yangu?
Kama kawa.
Shwari kabisa. Wapi
Niko home.
kaka? Kaka una trend brother,
Naam?
kaka una trend
Wapi kaka?
kaka. Instagram naona una trend, picha zako ni nyingi ndugu yangu.
Sema kweli?
Serious bwana.
Sasa niko nimelala sina habari. Nifanya nini?
Wanasema bwana ndo shemeji yetu mpya bwana kwa dada yetu Esma.
Baada ya yupi tena ndugu yangu?
Eh?
Baada ya yupi tena?
Esma bwana.
Yaani watu yaani unajua kuna vitu watu hawajui tu. Labda mtu kikaa naye kupiga naye picha kwa ni tatizo.
Bana, nimeona kuna peji za udaku nyingi sana hapa zinakuonesha ukiwa na Esma. Wanasema bana meneja bana.
Ah, itakuwa mimi ndio. Waje kutrade mtu anaweza katengeneza tu kaka.
Wanasema ndo makonde mrefu.
Wanatengeneza kweli kweli. Hamna, tengeneza bana, tengeneza kaka.
Kaka ulionee karibu hapo niongee naye kidogo. Nimpe hai ndugu yetu.
Home kwangu. Mimi niko au hizo ndio wametengeneza tu. Wewe mimi nimeshangaa sasa hivi kuna wanaendelea na trend. Kwa niingia mimi angalia na trend wapi?
Kwani kaka meneja, Esma ameanza kufahamiana lini bana?
Nani Esma? Esma ni muda mrefu tunafahamiana lakini hatukuwa na ukaribu.
Lakini kuna picha ambazo tunaziona bana hivi vipande vipande hivi watu wameviposti sana bana, ule ukaribu kidogo umekuwa mkubwa zaidi.
Unajua mshakuwa washikaji bwana. Hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo hata ukitaka, yani ukitaka mtu asiongee wataongea tu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu kibaya. Hizo ni picha tu, watu waache wazipost na nini, lakini hamna kitu kama hicho kaka.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe na Esma hakuna chochote pale.
Esma mimi ni mshikaji wangu sana.
Mbona bana caption zake ndo zinatupa wasiwasi. Kama kuna caption moja iliandika akasema mwenzenu unakuwa chizi, mambo tunayopeana. Kumbe mapenzi ndo hivi bana.
Amesema?
Mwenzenu unakuwa chizi, mambo tunayopeana, kumbe mapenzi ndo hivi. Hujaangalia?
Sasa caption hiyo mimi sijaona bwana.
Hujaona?
Wewe.
Ah bana eh. Oe, unanizingua unajua kaka meneja.
Mimi sijaona ndugu yangu. Mimi niko nimelala, sijaona.
Hatujaona, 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 hatujaona.
Kaka meneja niongee naye kidogo huyo.
Sijaona kitu chochote.
Mwambie Esma bana naona. Hivi umeanza kuishi na Esma toka lini bana kaka meneja?
Ndugu yangu. Sikiza nikwambie tu kweli.
Washikaji jamani, sisi ni washikaji tu.
Sisi na Esma ni washikaji.
Asubuhi saa 5 washikaji kweli?
Sasa si washikaji, tumetembeleana.
Toka saa ngapi Esma?
Tangia saa 4.
Esma, ile clip uliposti usiku bana, mnatoka wapi club sijui saa 10 usiku kweli Esma ushikaji?
Sasa jamani, washikaji tumeonana kila wakati,
Kwa hiyo Esma unataka kusema bana kwamba wewe na meneja hapo, kaka meneja ndugu yangu, hakuna chochote hapo.
tunafanya kazi.
Kazi gani Esma?
Sasa washikaji jamani, tunasapotiana. Mi labda nilikuwa na issue, nikampigia simu, gari yangu ilikuwa ina matatizo, nikampigia kaka meneja.
Kaka meneja siku hizi ni mechanics eh?
Mwanaume yoyote, hata wewe wako, eti demu nani, rafiki yako akiwa na nani, Ina tatizo, anataka kupigia, ukamsaidia rafiki yako.
Esma bana, kuna comment za washikaji hapa wanasema mnapendeza sana bana.
Kwa eti mimi na wewe tunapendeza kuwa marafiki yani.
Si serious kweli mnapendeza kinoma no.
Marafiki. Yeah, it's good bro, sio kitu kibaya.
Yeah, of course sio kitu kibaya, lakini ndo kama hivyo watu wana blaze wanasema mbona hii kapo imekuwa tamu sana.
Mama.
Jamani.
Hiyo kapo iko
Basi watuombee inshallah hizi kapo.
Wewe aiseka.
Kapo.
Esma, tuna mpango wa kuliweka hili swala wazi lini bana?
Lini?
Lini tunaliweka wazi?
Swala la nini? La kwa yani kwamba nani? Sasa mshikaji wangu long time sana. Ni rafiki yangu sana muda mrefu sana.
Lakini Esma bana, caption yako ndo inatuchanganya bana. Hivi unajua ulichokiandika kweli?
Yaani, hivyo si vitu tu. Hapana.
Esma bana, mimi nimeenjoy kiukweli, nimeenjoy kupiga story na nyie na kaka meneja, na nimegundua kuna kazi inaendelea, sio mapenzi, au sio?
Yeah.
Yaani ni washikaji ya ni kweli.
Umewahi kukubali sana kaka meneja.
Oi.
Ah bana, unanificha ndugu yako.
Hapana ndugu yangu, hii ni kazi kaka, tunafanya kazi ya ushikaji kama lolote.
Basi sawa, ngoja tu bless, tusubirie lini mtaamua kuweka wazi. Lakini mpaka hiyo tattoo ndio inazidi kutuchanganya bana. Ushikaji gani bana huo, tumefika wapi mpaka kuchorana?
Tattoo na tattoo. Sijachora. Nashangaa.
Hicho ambacho tunakiona ni kitu gani hicho kaka meneja?
Eh?
Hicho ambacho tunakiona ni kitu gani? Ni tattoo ya nani hiyo?
Mimi natafutia ya nini ya mama yangu basi.
Ni mama yake.
Bana sema mnapendeza sana bana. Yaani mimi nina bless mikono miwili.
Sawa, tunashukuru.
Inshallah, inshallah kaka, tuombee yakawe heri.
Wewe basi na mimi wewe inabidi tuwe kama.
Mimi najua kabisa najua mipango ya ndoa iko njiani kwa sababu Esma huwa atakage ya mambo ya kujificha ficha.
Ni kweli. Na mimi namjua mshikaji wangu ndio yuko hivyo, apendaji hizi mambo.
Kwa hiyo najua ndoa ni soon.
Tuombe uzima kaka, tuombee kapo hiyo kweli. Itakuwa kapo.
Iwe haraka haraka bana, watu tunataka tu enjoy, tuone kaka meneja bwana.
Kwa kweli ndugu yangu, kwa kweli.
Basi poa, mimi niwaache muenjoy kidogo, muendelee kula bata bana, maana najua usiku mlikuwa mbali kidogo.
Shukrani sana bro.
Basi hakuna neno brother. Yes bana, endelea kusalia Mwendokasi TV kwa update zaidi. Tumetoka kumsikia Mavokali na Esma Platnumz, na nikusii tu kusubscribe kama hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Voice of Siraji, Instagram kama Voice of Siraji underscore. I'm signing out.